Nimesema juzi, wale ambaye wote tumepewa nafasi ya kuongoza na rais wetu, tuheshimu wananchi, tuheshimu wa Kenya, tuongeleshe watu kwa heshima na kunyenyekea, kwa sababu wenye kutuajiri kazi ni nyinyi. Nyinyi mkiamua 2027 governor sote tuende nyumbani, hao watu hapana watu wazuri vile nawaona. Hawa ni wazuri wakikupenda, wakiamua wewe ni bure, wanakuambia nje ni out, na sisi hatutaki tufike hapo. Kwa hivyo huyu PS wetu ako na heshima na viongozi ambaye wamechaguliwa, ako na heshima na ma-PS wenzake, na hiyo ndio tunataka. Wewe ukipewa nafasi ya kuongoza, ukuwe ni mtu ya kushikanisha watu na kuheshimu wale viongozi wengine na kuheshimu wa Kenya na kuwafanyia kazi na ile njia ambaye inayofaa. Huyu Sheikh ameongea hapo, amesema mzuri ya kwamba ni makosa kubwa kutoa fujo na kutoa maneno ya kuharibu. Wale tuliwashinda walikuwa wametoa fujo, siku hizi wamekuwa watu wazuri, wamewachana na fujo. Sasa unajua Mheshimiwa Kiraitu alikuwa anasema hii kiboko nimepewa, anaogopa hii kiboko, kazi yake imeisha. Hiyo watu wamekuwa watu wazuri, wamewacha fujo, lakini sitaiweka mbali na mimi, si ndio? Siwezi iweka mbali, nitaweka karibu. Wakienda wachanganyikiwe, waamke tena, mimi nitatoa hii kiboko mmenipatia, nataka kusema asante. Hii ni ya ile watu ambaye ni ya kuharibu Kenya, lakini hii si ya kuumiza watu wazuri. Watu wazuri ni watu ya kupewa maziwa, ni watu ya kupatiwa soda, ni watu ya kusaidiwa. Lakini wale wenye kuharibu Kenya, hii nitaweka pahali mzuri, lakini naomba Mwenyezi Mungu isikuje kutumika kama inawezekana. Lakini vile mmenipatia nimesema asante. Nilikuwa nahitaji moja, hata ni kama mlijua. Kwa hivyo tutakaa naye. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, na vile tumekuja Isiolo, watu kukuja mkono mtupu. Lazima nyinyi mfaidike kwa serikali yetu, kwa sababu hii serikali nyinyi mlitupatia, and it is your right kusaidika kwa hii serikali. Kwa hivyo nimekuwa kwa ile shule inaitwa Almasi School for the Disabled. Pale nimepata kazi nzuri sana inafanyika pale, na nimemwambia governor na county commissioner kuna vitu watatengeneza decision kidogo, wakimaliza serikali itatuma shilingi milioni 5 ya hiyo shule ya walemavu. Pia kwa sababu nimekuja, lazima sasa tuwache tumefanya mambo mbili tatu hapa, kwa sababu inatakikana namna hiyo, ndio pia watu waanze kuona hii PS ameanza kuleta matunda. Unajua sasa huyu ndio mtu wenu, wako sisi karibu na pale na sisi, ako karibu na rais pale, ako karibu na mimi. Sasa kazi yake ni kukaa hapo kwangu, hapo kwa rais, akiona kitu imeanguka anachukua analeta nyumbani. Isitakana namna hiyo. Na PS ukuwe macho. Unajua hata kama unafanyia Wakenya kazi na ni mzuri, wewe ni PS wa Kenya, lakini charity begins at home. Ujue east or west home is ukumbuke hii watu. Napitia hapo kwangu, ukiona kitu unasema ndio hii. PS amekuja, tumeongea na yeye, nimetafuta usaidizi kidogo. Kuna hii shule inaitwa Ramadhani Integrated Primary School. Wapi principal? Head teacher wa hiyo shule yako? Ako wapi? Kuja, kuja, kuja. Leta hiyo toilet. Najua sasa tumekuja hapa lazima muanze kuoja matunda ya serikali. Hiyo shule mnaijua? Sasa tumeongea na PS. Wapi? So hii shule ya Ramadhani Primary School, PS amekuja, ameniambia hiyo shule iko na shida, inataka isaidiwe, na kwa sababu ya heshima ya PS na watu ya Isiolo, nimekuja na shilingi milioni 5 ya kusaidia hiyo shule. Sawa? Utengeneze mzuri. Na hiyo pesa isimamiwe vizuri, si ndio? Alafu hii shule PS alisoma, hii ya Isiolo Boys, ambaye ni shule ya kimataifa inajulikana, ilikuwa na sifa mpaka kwetu. Nikiwa huko Nyeri, nikiwa kijana mdogo, tulitamani kufika Isiolo Boys, lakini hatukufika. Marks yetu ikakuwa chini kidogo. Unajua sisi ni watu ya matatizo mengi. Sasa hatukuweza kufika hapa, tukaenda shule tu jua kali, lakini Mwenyezi Mungu ametuinua, ndio sisi tuko hapa naibu wa rais. Unajua Mungu naye ni wa maajabu. So hii shule PS alisoma, Gavana wetu wa zamani Kuti, kila mtu hapa Isiolo, na hiyo shule iko na matatizo, lazima tuisaidie. Wapi principal? Kuja principal. Haya. Nayo hii Isiolo Boys, kwa heshima ya PS huyu wetu na watu ya Isiolo kwa jumla na shares yenu kwa serikali ya William Ruto na mimi, shilingi milioni 10 mtengeneze hiyo shule. Haya, vijana wa Isiolo Boys mko? Oh, mko area? Si mambo yenu iko sawa sawa? Ama nipangie nyinyi bashi kidogo? Nipangie nyinyi bashi kidogo vijana? Haya vijana, nitatoa 500 mpake mkate na chai na nini hapo. 500,000 ya hiyo vijana. Alafu sasa mama, wewe sasa county women rep ukae karibu na mimi. Sasa next time I come umeraise mambo ya Isiolo Girls, si ndio? Na wewe hapana kaa mbali na mimi. Mngepotea huko mlikuwa mmepelekwa na Uhuru. Sasa huyo mtu mlikuwa mnafuata ungemtoa wapi? Sasa sisi ndio tuko na mali. Sasa ile mzee si yako msituni. Sasa hao walikuwa naambiwa na Uhuru wafuate hiyo mzee mtu ya kuzimia. Sasa mama analia Isiolo Boys, mzee yake amekwama. Yeye mwenyewe anatafuta kitu ya kukula tumsaidie. So wewe utakuja tupange, next time nikija nikuje na kitu ya Isiolo Girls. Tumekubaliana? Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana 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 watu ya Isiolo, tumefurahi kufika hapa. Pia wale wamama walituibia, mko hapa? Wale wamama mlituibia, mko hapa? Nimeambiwa hao mama wako grupu 13, nitapatia pia shilingi milioni 1 ya hiyo wamama ambaye wameiva vizuri, wametutumbuiza vizuri. Ndio pia na nyinyi mjue tumeshukuru vile mmetukaribisha, vile mmetuimbia na vile mmeweka Isiolo kuwa the face of Kenya. Kila jamii iko pale, kila wimbo ya Waborana, Waburji, Wasamburu, Waturkana, Wameru, Wakikuyu, Wasomali. That is Kenya. That is the Kenya we want. Na tumefurahi sana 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 sana. Hata nataka hao wamama mjipange, one mass choir moja, muunganishe muungano ya jamii zote ya Isiolo, mtengeneze wimbo moja, mtakuja kutumbuiza rais katika Jamhuri Day pale Nairobi. Ndio mpange mzuri, mtakuja pale, lakini mpange wimbo moja ya hizo jamii zote, ndio tukuje tuoneshe Wakenya vile Isiolo inakaa. Tumekubaliana? Kwa hayo mengi, asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana naibu rais.